Habari za muda huu, mkoje na hali, mwajisikiaje huko mliko? Mimi niko salama, niko poa kabisa. Najisikia vizuri sana na pia nafurahia kupumua. Nafurahi sana kuendelea kupata iponzo. Hope mmenimisi sana. Hata binafsi mimi pia nimewamisi sana, nimewakumbuka sana, lakini msijali, muda utafika, nitakuwa nawawekea video nyingi sana. Kwa sasa hivi majukumu ya hapa na pale yananikabili, lakini leo nimepata muda kidogo nikasema hapana. Kwa utulivu huu acha niweke kitu kidogo ambacho kitaweza kuwasaidia ama kuwaponya. Mbele yenu mnaona kuna limao pamoja na mkaa. Nadhani sio vitu vigeni kabisa kabisa, sio vitu vigeni kwenye maisha yenu. Sasa leo nitakwenda kueleza faida chache za kuweza kutumia mkaa ama limao. Kwanza mkaa wa kuokota. Yani unaweza ukaenda sehemu yote ile ambayo hata kama kuna makazi ya watu nini, ukaenda ukaokota ule mkaa, lakini tafadhali usiende kuokota jalalani. Yani hakikisha tu unaokota mkaa sehemu yote ile, labda inawezekana ikawa shambani ama eneo lolote lile. Ukiokota ule mkaa, mikaa inaweza ikata mitatu, moja, miwili, inategemeana na shughuli yako wewe ambayo unakwenda kuifanya. Kwa hiyo unaweza kuokota huu mkaa kwa ajili ya protection. Kama una biashara unaweza kuwa unatupia sehemu yako ambayo unatunzia pesa. Hiyo ni faida ya kwanza ambayo unaweza kutumia, lakini pia unaweza ukaweka kwenye mji wako kama kinga, kama ulinzi. Kwa hiyo ukatupia zile sehemu zako. Lakini pia unaweza ukabahatika kuokota sehemu, nimesema sehemu nzuri ambayo mnaona safi. Kwa hiyo unaweza ukatafuta tafuta pia ukaipata ile mizuri ukatumia pia kutwanga, ambayo inaweza ikawa kwa yani sehemu nzuri shambani, unaweza ukaitumia kutwanga, ukachanganya na maji, ukaweka hata na chumvi ya mawe, ukaogea kwa manuizi yako wewe binafsi kulingana na shida zako binafsi. Kwa hiyo hiyo ni njia nyingine ambayo unaweza ukatumia. Pia unaweza kuchukua hicho kipande kidogo ukafunga kwenye kitambaa cheusi, ukamfunga mtoto wako, ama ukafunga wewe mwenyewe kipande kidogo ukajifunga hata kwenye mguu wa kushoto ama kwenye mkono wako wa kushoto, ama ukatengenezea kama necklace ama niseme cheni ukavaa. Lakini narudia, kwa matakwa yako wewe. Hakikisha unapotaka kutumia iwe kwa matakwa yako wewe, ama tuseme kwa mapenzi yako wewe, yani kwa vile unavyotaka wewe. Kwa hiyo utakusaidia sana. Lakini kwa wale ambao huwa wanalalamika, kwa mfano watu ambao wanalalamika sana kuna masuala ya madeni, ama umefanya kazi ya mtu hataki kukulipa, unaweza ukatumia hii limao ukachanganya na chumvi ya mawe ambayo imetwangwa, yani tuseme ile sea salt, ukasugua pia kwenye mikono yako kulia na kushoto kwa matakwa yako wewe, na kwenda kutupa ukanawa mikono yako, lakini pia kufungua baraka zako. Na kwa wale ambao wanasema kwamba mimi nikitumia mfano kama nikipata pesa zinakuwa zinapotea, yani ile tu umetumia unakuta zinakuwa zinapotea automatic tu, uelewi kwamba zimeenda wapi. Kwa hiyo unaweza ukatumia hivyo kusugua hiyo mikono, kufanya hivyo mara kwa mara. Usifanye mara moja, fanya mara kwa mara. Kipindi unakwenda kazini, sugua vizuri kwa matako yako wewe na mikono yako, nenda kwenye biashara zako ama nenda kwenye shughuli zako. Ama fanya tu hivyo, kama unategemea kulipwa, fanya tu hivyo. Sema kabisa, Mwenyezi Mungu naomba ukanijalie kupitia hili limao, kupitia hicho, basi pesa zangu zikapate kutulia, nikawe na baraka za pesa, ninao wadau wapate kunilipa, niliowafanyia kazi wanilipe. So unajua unaweza ukafanya kazi kwa mtu ukatumia nguvu yako kubwa sana, lakini mtu akapita kushoto asikulipe. Kwa hiyo pia unaweza kutumia ikakusaidia sana. Nyingine, huu mchanganyiko ukiuchanganya, mfano kama mkaa ukiutwanga vizuri ukapata unga mlaini sana, Ukakamlia nayo maji ya limao, yani ukakamlia kiasi afu ukakoroga, ukanawa uso wako, ukapaka huo mchanganyiko, ukakoroga, ukapaka yani usoni, kwa mtu anayesumbuliwa na chunusi ama kwa mtu ambaye ana mafuta mengi usoni. Kwa ukapaka kama ile scrub. Angalia sasa, usipake kwenye macho. Tengeneza mchanganyiko mlaini sana, alafu paka taratibu. Nimesema usisugue, utajiumiza. Paka taratibu, yani paka taratibu. Kama una masi lakini usimase kwa kutumia nguvu, taratibu tu paka vizuri, usiweke kwenye macho. Kama unajua zile face mask jinsi ambavyo zinakuwa, weka hivyo, kaa dakika 10 mpaka 15. Ukimaliza osha uso wako vizuri. Fanya hivyo mara mbili kwa wiki. Tumia mara mbili kwa wiki. Utakuja kuniambia hapa uso wako unaendeleaje, yani unajisikiaje, uso wako unaendeleaje. Utakuja kunipa hapa mrejesho kwamba kwa sasa hivi siteseki tena na chunusi. Kwa hiyo hii ni face cream nzuri sana ambayo unaweza ukawa unaitumia, ama tuseme ni scrub nzuri sana ambayo unaweza ukawa unaitumia kwa ajili ya kusafisha uso wako, lakini kuondoa taka za uso kama unataka kuwa na ngozi nzuri. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya jinsi ambavyo nimeelekeza. I hope mtakuwa mmependa sana na pia mmevutiwa sana na ile darasa. Kama utakuwa umejifunza chochote, basi unaweza kaandika hapo chini ya comment. Kama una swali lolote utauliza. Kama kuna kitu chochote ulishawahi kutumia kikakusaidia, pia unaweza ukatuandikia hapo kwenye comment ili na watu wengine wapate kujifunza. Kama kuna kitu chochote ambacho unataka kuongezea kulingana na hivi vitu nilivyoelezea, pia unaweza ukatuandikia hapo kwenye comment na sisi tupate kujifunza zaidi, kwa sababu tunasema hakuna mtu anayejua kila kitu katika ulimwengu. Na wapendeni sana, tuonane wakati mwingine na kwaherini.